Mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, mheshimiwa mkubwa, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya. Nami penye nipo kukwema zaidi. Karibu katika Uchanganuzi, ni kueleza vile mambo yalivyo humu nchini, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja. Familia ya mwenda zake mwanablogu mshawishi wa kimitandao Albert Ojwang na Wakenya wote kwa ujumla humu nchini wamejawa na furaha na buraha bila karaha kwa mbwembwe za aina yake baada ya naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat kujiuzulu mara moja. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kuna ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini, bonyeza hiyo alama ili kutukabidhi like. Na naomba msamaha kwa sababu nimeleta hii kanda kwa njia ya audio. Nilikuwa nimetoka studio kidogo tu nikafahamishwa kwamba Eliud Lagat amejiuzulu, nikaonelea ni vema niweze kuwajulisha kabla nifike kwa studio, kwa sababu katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye nitakuwa naonekana kwa picha. Sasa ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Sasa Eliud Lagat ameweza kujiuzulu mara moja. Tutakuwa tunaangalia sababu ni zipi ambazo zimechangia Eliud Lagat ambaye ni naibu inspector general wa polisi kujiuzulu. Lakini kulingana na ripoti ama statement ile ambayo ameitoa ni inasema ya kwamba, nitaisoma kwa lugha ya Kiung'eng'e lakini nitakuwa na tafsiri baadaye. Ameweza kusema ya kwamba in the good and conscious thought of my role and responsibilities as the Deputy Inspector General of the Kenya Police Service and given the ongoing investigations on the unfortunate incident of the death of Albert Ojwang, I have today opted to step aside from the office of the Deputy Inspector General of Kenya Police Service pending completion of the investigations. The functions of the office will be henceforth be performed by my deputy until completion of the investigations. Akaendelea kusema ya kwamba I undertake to provide any support that may be required of me during the investigations of the unfortunate incident. I offer immense condolences to the family of Albert Ojwang for their great loss. Yani nikijaribu kutafsiri ni kwamba ameonelea kwa yale majukumu ambayo amekabidhiwa kuwa naibu inspector general wa polisi katika taifa la Kenya, akaona ni vema aweze kujiondoa ili kuruhusu uchunguzi wa kina kufanyika, na ameweza kusema ya kwamba uchunguzi huo unapoendelea yuko tayari kupeana ripoti yoyote ikiwa ataombwa kupeana ripoti, lakini majukumu yake yatakuwa yanashikiliwa sasa kwa muda na msaidizi wake hadi uchunguzi ukamilike. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why Lagat has stepped down. Kwa nini Lagat amejiuzulu? Point number 1, to allow investigations to be carried out. Yaani amejiondoa katika mamlaka kwa sababu wakati mtu anachunguzwa kwa mamlaka yale ambayo anashikilia, anastahili kujiondoa ili kuruhusu uchunguzi kufanyika kama njia moja ya kuleta uwazi. Ndio maana Eliud Lagat amejiuzulu. Sasa ni ushindi kwa mrengo wa upinzani, ni ushindi kwa serikali ya sasa baada ya Eliud Lagat kujiuzulu. Katika mrengo wa upinzani tumekuwa tukishuhudia Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua na viongozi wengine wakimuomba Lagat kujiuzulu na kushinikiza hata Rais William Ruto kumsimamisha kazi. Sasa ni ushindi mkubwa hata kwa serikali. Tuliona majority leader, yaani kiongozi wa walio wengi katika bunge la Senate Aaron Cheruiyot, naye akisema ya kwamba hatujasema uko na makosa kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang, na kuomba tu ama tunaomba kama viongozi uweze kustep aside, Yeye mwenyewe aliweza kuyasema, lakini finally amejiuzulu. Tusikize Aaron Cheruiyot ambaye ni kiongozi wa walio wengi katika bunge la Senate na anatoka katika upande wa serikali, vile alisema.
To appreciate and be clear of my conscience that what really happened, if it was up to me, to advise Mr. Lagat that nobody has said that you're guilty, but for the country to appreciate and for myself, even as your friend, to appreciate and be clear of my conscience that what really happened, that you step aside until investigations are concluded, Mr. Speaker, so that we appreciate and we know what really happened.
Umesikiza vile Aaron Cheruiyot alisema kuhusu kujiuzulu kwa Eliud Lagat. Point number 2, sababu ni zipi ambazo zimechangia Lagat kujiuzulu? Pressure ilikuwa imewekwa na familia kujiuzulu kutoka mamlaka ambayo anashikilia. Babake Albert Ojwang mwanablogu amekuwa akisema ya kwamba tunataka kushuhudia uwazi ukitendeka baada ya Eliud Lagat kujiuzulu. Sasa shinikizo hizi ndizo zimesababisha Eliud Lagat naye kujiuzulu. Tumsikize babake mwenda zake Albert Ojwang mwanablogu vile alikuwa analia na kusema ya kwamba wote wajiuzulu na wakamatwe, wachukuliwe hatua kali za kisheria. Tusikize.
Maana hawa ni watu uliowatuma tu. Baada ya kukabidhi huyu mtoto kwako, leo hii matokeo inatokea kwamba mtoto wangu amekufa kwa majeraha ya kupigwa. Nahitaji unieleze kwa nini ulimuua mtoto wangu kupitia kwa sheria, ukaseme kwa nini ulimuua mtoto wangu.
Sasa ni ushindi kwa familia, sasa ni ushindi kwa mrengo wa upinzani, sasa ni ushindi kwa viongozi humu nchini, sasa ni ushindi katika serikali, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia wengi wakisema ya kwamba Eliud Lagat ajiuzulu kwa sababu alikuwa mlalamishi kwa yule ambaye anadaiwa kutiwa mbaroni mwanablogu na kisha baadaye kupatikana ameaga dunia baada ya kudaiwa kwamba kuna matamshi ambayo aliweza kuchapisha katika mitandao ya kumkosea heshima Eliud Lagat. What do you think? Kujiuzulu kwa Eliud Lagat kutaleta uwazi kufuatia kifo cha Albert Ojwang? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye, na nitaendelea kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa letu la Kenya. If you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Asanteni sana, tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Hapo.